Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update itahusisha watu wawili hapa pamoja na makundi mawili ya mziki hapa Bongo. Hapa nitamzungumzia ALIKIBA, pia vile vile nitamzungumzia Baba Levo, huyu ni chawa WCB pale. Pia vile vile nitazungumzia lebo ya WCB na lebo ya Kings Music chini ya ALIKIBA. Hivyo basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho ili upate kujua nini ambacho kimejili baina ya watu hawa wawili, pia vile vile baina ya makundi haya mawili. Hivyo basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanachama na memba wa familia hii na upate kila update na kila habari tofauti tofauti ambazo nasifikisha kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, let's go. Naam, na kama tunavyofahamu kwamba siku ya jana ALIKIBA aliweka live yake hiyo ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anaimba nyimbo mbalimbali za wasanii tofauti tofauti, lakini kitu ambacho kiliwashtua watu ni kuhusu alivyokuwa anaimba nyimbo za WCB chini ya Diamond Platnumz. Aliimba nyimbo ya Platinum, akaimba pia nyimbo ya Lava Lava, akaimba tena nyimbo ya Mbosso, Zuchu na wasanii wengi kutoka lebo ya WCB. Pia vile vile akuimba nyimbo za WCB peke yake, aliimba nyimbo za watu wengine tofauti tofauti. Tunajua kwamba ALIKIBA sasa hivi anajifunza Kifaransa, hivyo basi alikuwa na nyimbo yake ya Kifaransa ambayo anaipenda, yani favorite song ya Kifaransa. Hivyo basi alikuwa ana perform pale au anaimba hizo nyimbo akiwa nyumbani kwake pale akiwa na producer wake Yogo Beat. Na haya matukio yote alikuwa anayafanya pale nyumbani kwake. Hatujajua kwamba sababu gani ambayo ilimfanya mpaka yeye aweze kuperform au kuimba hizo nyimbo siku hiyo ya jana. Hivyo basi watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao na komenti zao tofauti tofauti kuhusu ili swala la ALIKIBA kuimba nyimbo za WCB. Pia vile vile watu labda wanasema kwamba ALIKIBA anatafuta kiki tu kwa sababu album yake ipo njiani kutoka, hivyo basi anajaribu kupata attention kutoka kwa watu ili mradi tu wamwangalia yeye na hiyo album yake ambayo inatoka kwa sasa hivi. Hivyo basi maoni ya watu ni mbalimbali yamekuwa ni mengi kupita maelezo. Kwa baadhi ya watu tofauti tofauti na watu wakubwa ambao wanahusisha kwenye hii tasnia ya muziki kwa ujumla. Kwa mfano kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina la Mwijaku. Mwijaku tunafahamu kwamba ni mtu ambaye yuko fronti sana kwenye mambo ya burudani na mambo ya entertainment kwa ujumla. Hivyo basi tunaona kwamba Mwijaku ameposti leo kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba ALIKIBA huenda alitekwa, ndio maana alivyoachiwa akawa na furaha, ndio maana akawa anaimba hizi nyimbo za WCB. Pia vile vile tuna huyu chawa WCB pale anafahamika kwa jina la Baba Levo. Huyu ni mwimbaji pia wa muziki, pia vile vile tunamuita chawa au yeye mwenyewe anapenda kujiita chawa 12 Pro Max kutokana na mambo yake anayofanya kuwa mbele mbele kupitia Diamond. Hivyo basi ameamua kujiita chawa wa Diamond. Wood pia amezungumza ili swala kwa kina sana siku hiyo ya jana pale Mlimani City. Alizungumza kwamba kwa nini ALIKIBA aliamua kufanya hilo tukio siku ya jana, na kusema kwamba siku hiyo ya jana ALIKIBA alifanya hilo tukio kutokana na kwamba yeye ana bifu na upande mzima wa WCB, ila tu watu wanajaribu kutia chumvi na kutengeneza hizo bifu za kwao wenyewe, lakini WCB na upande wa ALIKIBA hawana bifu kabisa. Kwa kuwa huyu Baba Levo ni chawa wa WCB au chawa wa Diamond, ameweka wazi na kusema kwamba upande wa WCB hawana tatizo wala shaka lolote kuhusu ALIKIBA au kampuni nzima ya Kings Music. Hivyo basi ametakia kila la heri kwenye muziki wake wa ALIKIBA na kusema kwamba yeye kama chawa wa WCB hawana beef kabisa na upande wa Kings Music. ALIKIBA afanye muziki wake na watasapoti, na yeye ALIKIBA afanye mambo yake na watasapoti WCB.
Hivyo basi ameweka wazi na kuweka bayana kwamba upande wa WCB hawana shaka, hawana tatizo na upande wa Kings Music. Hawa sasa hivi wamekuwa ni familia moja, ila tu matatizo ya hapa na pale ya watu wamejaribu kutengeneza hayo matatizo na kuwavisha wao, lakini wao wenyewe hawana matatizo kabisa kabisa. Hivyo basi ukiwa kama mdau, tuondosha comment yako hapo kwenye comment section, unazungumziaje hili swala kwa kina. Pia vile vile hakikisha una share ili wenzako pia upate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia cha muhimu zaidi ni kusubscribe ili kuwa karibu na channel yetu na upate kila habari tofauti tofauti ambazo zinazoiweka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.